Humu nchini kimefikia asilimia 14.4 baada ya watu 1068 zaidi kupatikana na virusi hivyo kutoka kwa sampuli 7398 zilizopimwa.
Kati ya visa hivyo vipya, 1018 ni Wakenya ilhali 50 ni raia wa kigeni.
Aliye na umri wa chini zaidi ni mtoto wa miezi 11 huku aliye mzee zaidi akiwa na umri wa miaka 93.
Wagonjwa 15 wameripotiwa kuaga dunia na kufikisha jumla ya vifo vinavyotokana na ugonjwa wa COVID-19 humu nchini kuwa 3910.
Wagonjwa 398 wamepata nafuu, 255 wakiwa miongoni mwa wale waliokuwa wakipokea huduma za matibabu wakiwa nyumbani na wengine 143 kutoka hospitali mbalimbali kote nchini.
Jumla ya watu waliopona kutokana na ugonjwa huo hapa nchini kufikia sasa ni watu 188,222, huku 150,043 ni kutoka mpango wa utunzi wa nyumbani na 38,179 kutoka taasisi mbalimbali za afya.
Na